Tarehe 10 ya mwezi wa 10 huenda ndo ikawa mwisho wa safari ya wasanii wengine kutokea lebo ya Konde Music Worldwide. Hii imekuja baada tu ya msanii huyo Harmonize akishare kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story. Ameweka ujumbe ambao kidogo umekuwa kuna utata haswa kwa wasanii ambao wapo Konde Music Worldwide. Wacha nikusomea ujumbe huo, labda unaweza pata picha ni kitu gani ambacho nakiongelea hapa. Ameandika hivi: tarehe 10 mwezi wa 10 at Konde Gang tutatimiza miaka 4. Sio rahisi, asikwambie mtu. Vipindi vya kucheka, kulia, kutereza na kuamka, yote kwa yote tunamshukuru Mungu pamoja na wewe unaisoma, umefanikisha kuifanya Konde Gang kuwa lebo kubwa Afrika Mashariki. Asante sana. Lengo ni kujikwamua kama watoto wa kimaskini. Tunatarajia kufanya jambo kubwa katika siku hiyo kubwa kwetu, ikiambatana na kuhitimu kwa baadhi ya members kadhaa wa Konde Music. Mkesha tarehe 9 mwezi wa 10, Big Sunday Big Team. Huo ndo ujumbe ambao ameweka msanii huyu Harmonize kutokea kwenye lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, lakini pia ndo CEO wa lebo hiyo. Sasa utata ambao umekuja hapa na kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi ni kwamba wasanii hao watakuwa wanatoka kwenye lebo hiyo, na je, ni msanii gani na msanii gani ambao wanatarajia kutoka kwenye lebo hiyo? Lakini pia inaweza ikawa ni attention kwa ajili ya watu kusubiri kwa hamu hiyo siku, na mwisho wa siku kwa kuna tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika kwa wasanii hao ambao tunaona kwamba wanahitimu. Sasa hiyo kauli ya kuhitimu, tunafahamu kabisa mtu anapomaliza shule au anapomaliza chuo ndo huwa anahitimu masomo yake. Sasa hapa tumeshindwa kuelewa vizuri ni jambo gani msanii huyu Harmonize analimaanisha. Je, ni kujitoa kwa memba hao, na je memba hao ni nani? Sasa sitaendelea kufuatilia story hii, na pale nitakapopata uhakika kabisa wa story hii basi nitakuletea hapa hapa kwenye Msasa Online. Lakini pia niachie maoni yako, una kitu gani cha kuniambia kutokana na hiki ambacho amekiandika hapa msanii Harmonize? Je, ni msanii gani ambaye anakwenda kuhitimu au ni wasanii wapi hawa wanakwenda kuhitimu kutoka kwenye lebo hiyo ya Konde Music Worldwide? Niachie ujumbe wako hapo kwenye comment. Lakini kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi. Chao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.